Kwa sababu ulishuka njiani, huenda ikawa wakati huo hata kuja kunisalimia haiwezekani, maana protocol imejaa. Sasa ni vizuri ukiona mtu, maandiko inasema ukiona mtu ambaye ana Mungu ndani, fuatana huyo mtu, na hapa hapo ndio kupigania. Maana saa hii watu wanatafuta nani anaweza kuwa na kitu ambacho tunaweza kusimama na yeye kikatupeleka mahali. Nani anaweza kuwa na hiyo maono? So hizi huduma zote ni huduma nyingi, lakini nitawasomea haraka haraka. Zinafanyika kwa programu zangu. Watu wa Bomala sikutaka kuwahusisha na hizi huduma kwa sababu nilipokuja hapa nilikuja na nia nyingine, kwa sababu yule nilikuja na yeye alikuwa na huduma zake, na mimi najua vizuri sana huduma zake vile zilivyo na hizi zangu. Tofauti ni kubwa ya hali ya juu, kama Amerika na Kenya. Hiyo ndio tofauti yake, iko mbali. Na nikajua nikidhihirisha hizi zangu basi italeta shida kwa ule mwenzie, nikamwachia nafasi. Lakini nayo nimenyamaza, lakini imekataa. Watu wakaanza kutokea tu, mimi nataka hii, mimi nataka hii. Sasa nikajulikana tu. Nilikuwa najificha kwenu, nilikuwa sikutaka mjue product hizi na kazi hizi, lakini hizi ni kazi tunafanya na ni kazi ambazo zinaweza kutupeleka mahali. Kwa hivyo wale ambao, kuna watu hapo wamekuja wana matatizo wiki hii yote, itakuwa ni siku zile chache ambazo zimebakia. Nitajaribu juu na chini kutatua mambo fulani fulani katika maisha yao. Tajaribu kwa neema ambayo Mungu amenipa, na neno hili nitalitumia kulete mabadiliko katika maisha. Na nimekuja nimetengenezea nyinyi pia product kadhaa. Kuna product hapa ambazo nimetengeneza, na hizi product zote zitakuwa na kazi. Kama hii product ni ya kazi fulani, kuna material mengine ukiweka ndani inageuka inafanya kazi fulani, inatoka kwa hii viwango inafanya kazi nyingine. Lakini sana sana hii vile imetengenezwa vile ilivyo, kabla hujaongeza yale material mengine, kwa sababu ya kazi ya aina fulani inahusika na mambo ya generation curses. Unajua kuna watu ambao wanaweza kuwa wanakaa kwa miji, alafu hiyo miji ililaaniwa kitambo. Sasa kila watu wanakaa pale, ama shamba ambalo unalima, ama mahali ulipanda ama umejenga, mahali pale palitamkiwa maneno ambayo si ya kawaida, alafu vitu vile vinakuwa ni shida kuendelea. Ukiwa ndani ya Kristo inakuwa rahisi sana kuharibu mambo kama yale, na especially wale ambao mko ndani ya Kristo na mnaweza kuwa na hekima ya kugundua namna ya kutumia mambo ya asili ambayo yameficha nguvu fulani za Mungu za kufaidisha wanadamu. Basi hao watu wanaweza kutumika viwango ambavyo si vya kawaida. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa makanisa yetu ya kawaida wa Kristo sisi, kuna makanisa ambayo inatumia kitu kinaitwa meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni nini? Ni juice ama ni mvinyo unaotengenezwa tu, drink ambayo inatengenezwa. Wengine ni soda wanachukua ambao ni ya kawaida, wengine ni mvinyo wine, wengine wanachukua juice fulani, alafu wanachukua mikate. Kuna mikate hii ya kawaida na kuna mikate ambayo imetayarishwa kwa ajili ya hiyo kusudi. Sasa wanaombea, padri anaombea ama pastor anaombea kulingana na malengo ambayo ako nayo ifanye kazi kwa maisha ya wale watu. Alafu baada ya kudedicate anaiweka, na watu wote waliosoma na wasiosoma, matajiri na maskini, wote kwa mioyo yao wanakubali kwamba ni meza ya nani? Ya Bwana. Wanachukua wanakula. Lakini ingine huwa ni pombe, ingine ni chang'aa, ingine ni wine, ingine ni machungwa tu, ingine ni soda, ingine ni juice ya kawaida. Lakini bora wameombea, wamewapatia, wanasema ni nini? Ni meza ya Bwana. Na mikate ni ya kawaida, ingine tu iko na yeast, lakini wanaombea, wanasema ni meza ya Bwana, na watu wanakula. Na hakuna mtu anasema hiyo kitu ni mbaya, hiyo kitu oh, mbona ametupatia hiyo kitu ni mbaya. Hakuna mtu anasema, wote wanakubaliana.
Tukichukua maji tunaombea, alafu tunapatia watu wayatumie kwa kusudi fulani. Kuna watu wanasema maji ni mbaya, hiyo mambo ya kupeana maji si mzuri, ni vizuri tu kuomba, neno la Mungu limetosha, hakuna haja ya kupeana maji. Alafu wao wanasema hivyo, number one, walipelekwa wakaombewa, wakatumbukizwa kwa maji, wakabatizwa. Kwa nini waliwekwa kwa maji? Mbona hawakuomba tu alafu waache bila kubatizwa na maji? Wangapi wamebatizwa hapa na maji mengi? Umebatizwa na maji mengi. Kwa nini pasta wako hakukuombea tena akuache hivyo bila kubatiza? Kwa nini ilibidi akupeleke kwa maji? Kuna connection fulani ya maji kuhusu mwanadamu. Kuna connection fulani mwanadamu na maji, kuna vitu ambavyo vimeunganishwa. Kwa hiyo napenda wapendwa muelewe kwamba hizi pingamizi zote, wakati wanapingana na hii mafuta, mambo ya maji, mambo ya vitu vingi ambavyo vinatumika, ni kwa sababu adui ameona unaweza funguliwa kutokana na haya mambo. Sasa kupiga upoteze imani. Lakini ukistudy vizuri utaona hapana, taya hawezi kuwa ni mshirikina, taya hawezi. Kwa sema ukweli, mimi sijawahi fanya ushirikina, lakini mimi najua vitu vingi hata kupita ile waganga wanajua. Najua vitu vingi, hata mbinu nyingi sana ninajua, mbinu nyingi sana najua. Lakini kuna mambo ambayo kulingana na hizo kazi huwezi ukajifanyia, unafanyia watu tu, lakini uruhusiwi kujifanyia. Unafanyia watu, alafu hao watu ndio wanatakana wakubariki. Sana sana hizi kazi za kuleta pesa na kazi za kusababisha mambo ya kufanikiwa kwa biashara nini nini, si mambo ambayo inaruhusiwa mwenye kujua ajifanyie. Inaruhusiwa ufanyie wengine. Maandiko yanasema umetengwa kubariki wengine, na wale wamekubariki na wao wakubariki. Lakini unakuta kwamba watu kwa sababu ya roho mbaya na mioyo mibaya unawabariki na unatendea, unafungua milango yao, lakini wao hawana haja ya kukuangalia mahali umetoka. Sasa hiyo ndio huwa inafanya kuna, sikiza hii, kuna mtu mmoja alikuwa ametupiwa majini kwa nyumba yake kali sana, walizozana na jirani, walikuwa wanang'ang'ania plot. Jamaa anaitwa Kimeo pale Mombasa Mtongwe. Huyu jamaa alikuwa amejenga kwa nini, wakawa wanang'ang'ania mwenzake, wakaanza kupelekana, kutumiana manyoka nini, kutaka kuuana. Huyu ni mchawi, huyu pia anafanya uchawi huyu. Sasa ule mwingine akamzidi huyu ndo jamaa. Sasa huyu jamaa ile nguvu zake zikazidi, akashindwa, akaja kunitafuta. Na alikuwa anatamka ameokoka. Sasa ndio maana alikuja kunitafuta. Kuja kunitafuta, huyu jamaa akakuja, nikamwambia itakubidi utafute elfu ngapi? 80, 80,000, 70,000. Sasa akasema hiyo nitatoa. Kaniambia nifanyie tu, hiyo nitatoa. Nilipoenda nikaona ile kazi ni kubwa sana, lakini kwa sababu nimemtamkia hivyo ikabidi nijitahidi. Nikaenda nikamfanyia kazi. Nilipomuondolea ile shida, akasema atanitumia pesa, hakutuma. Kesho yake hakutuma, ikaenda wiki hakutuma, wiki ya pili hakutuma, akaanza kuhepa kuchukua simu na shida imetatuliwa. Nikaangalia huyu jamaa, nikaona huyu jamaa ni mpumbavu. Nimemfanyia kazi yenyewe na amekataa. Nikatafuta mwanamke mmoja, nikamwambia mama, kuna mtu nimemfanyia kazi na amekataa. Kazi yenyewe nimeitatua, lakini amekataa na nihepa. Nitakupatia 10,000 kwa hii kazi, nataka kukutuma huko. Akasema ni sawa. Sasa nikamwambia mama, twende mpaka nikuonyeshe nyumba ya huyu mtu. Unajua ule uchawi mimi ndio niliua. Sasa najua vile ilikuwa inafanana. Nikachukua vitu ambavyo vinafanana na ile uchawi. Sio uchawi, unanielewa? Si uchawi sasa. Sio uchawi imeisha, jamaa amepona. Lakini amepuuza, hataki kusimama na huduma yangu, apate kurudisha pesa yangu. Mimi nikaona huyu nitamdai vipi sasa? Maana nimeokoka sasa. Nitafanya namna gani? Sasa nikaona, nikatuma ule mama nikamwambia, nikachukua, nikaenda nikatafuta chura. Nikapiga chura nikaua, kuchura kukubwa. Kapiga nikaua. Nikachukua ile nyingine ya green. Nikapiga nikaua. Nikachukua kale ka green nikakafunga kamba ya red.
Nikafunga na hii kubwa. Hii ni mambo nimefanya hapo Mombasa kwa ajili ya mioyo migumu ya watu kutaka hawataki kulipa. Na nilikuwa nimeshamwangalia, nimemuona. Nikapiga hivyo, alafu nikachukua kaunganisha kwa kitu, nikaweka yai, nikatoboa yai likae vizuri. Limefunguliwa lakini halijamwagika. Nikaweka ndani. Nikachukua shindano tatu hizi vidogo vidogo, nikatoboa hivi, toboa hivi, toboa. Sasa ikakaa kitu ambayo inatisha, haieleweki. Iko na mitindi ya black na red. Nikamwambia mama, ukienda hiyo nyumba nimekuonyesha, weka kwa mlango, saa yako kazini. Weka, sukuma. Kulikuwa na mlango wake umeinuka hivi. Hapo chini ukisukuma inapita inaingia ndani. Nikamwambia sukuma hapo, ukimaliza nitakulipa 10,000. Akafanya hivyo. Huyo jamaa alirudi kuchelewa. Alirudi kama saa 4. Saa 4 usiku niliona namba yangu inapigwa. Anapiga, Apostle, Apostle, wamerudi tena, wamerudi tena. Wamerudi. Nikamwambia imekuwaje? Akaniambia njoo, njoo, uko mbali, uko mbali, natuma gari, natuma pikipiki, uje uchukuliwe. Nikamwambia ni sawa. So nilipoenda akaniambia ni hapo, amesimama mbali. Ni hapo. Ni hapo. Iko hapo, iko hapo. Nikamwambia hebu sukuma mlango. Akasukuma. Nikaenda nikasema hey, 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 hey. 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 Nikamwambia ai Bwana Kimeo, hii kitu iko, hii ni